Wakati mwaka wa 64 mimi tayari nilikuwa mwalimu, natumikia taifa hili kama mwalimu shule za msingi. Nilikuwa wilaya ya Iramba, tarafa ya Ndago. Kwa hiyo niliushuhudia muungano ulivyoasisiwa na ushirikiano na umoja uliokuwepo toka wakati ule wa waasisi wetu wawili hawa ambao muungano uliasisiwa kisheria, na kama tunavyosema nchi zenyewe mbili zilikuwa changa. Tanzania bara ilipata uhuru wake mwaka wa 61 mwezi wa 9. Ni nchi changa. Baada ya miaka mitatu, baada ya mwaka unaofuata tunakuwa jamhuri, miaka miwili inayokuja tumekuwa muungano. Vivi hivyo na wenzetu walifanya mapinduzi ambayo ni mapinduzi matukufu kwa kweli yaliyoondoa ukoloni. Hali yetu huwezi kuilinganisha na sasa. Tumepiga hatua kwa mambo mengi tu, kiuchumi. Kwanza idadi ya watu ilikuwa ndogo. Wenzetu nafikiri walipo wanaanzisha mapinduzi hawakuwa zaidi ya 300,000, labda 300,000 na kitu kidogo, lakini sasa wako zaidi ya milioni 3. Tanzania ilikuwa watu milioni 10, Tanganyika ilikuwa milioni 10, 12. Sasa ina milioni nadhani zaidi ya 50. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa ya kijamii. Ukiangalia maendeleo yetu, tumekuwa na huduma za jamii zimepanuliwa, tuna mahospitali kila mahali, tuna vituo vya afya, tuna zahanati nchi nzima, tuna mashule ya shule za msingi, za sekondari, vyuo. Wananchi walikuwa wanakunywa maji ya sio salama, lakini sasa serikali yetu tunachimba maji mahali pengi, na maendeleo ni makubwa kijamii, maendeleo ni makubwa kiuchumi, maendeleo ni makubwa. Kwa hiyo naweza kusema muungano kwa kweli umetunufaisha. Siwezi kufahamu sana waasisi wa muungano walikuwa na mambo gani, lakini tunaamini kama Watanzania muungano huu ni mzuri, ni wa aina yake ya pekee kabisa katika bara la Afrika, naweza kusema hata kiulimwengu pia. Tumedumu nao miaka 60, ni miaka mingi tumeenda na muungano huu. Muungano katika pande zote mbili una faida. Tunavyofikiri una faida kuliko hasara. Faida ni nyingi kuliko hasara. Faida za muungano ni umoja wetu kama ndugu kihistoria, kama watu ambao tumechanganyika, sio tu kiinchi, lakini pia hata kidamu. Kuna watu wa bara waliozaliwa huku wako Zanzibar, Wazanzibari waliozaliwa kule wapo huku. Muungano huu wa kihistoria hatujashindwa kuendelea kufanya maendeleo yetu makubwa. Kuna mambo ambayo upande wa pili kule yamewafaidia moja kwa moja, ni mengi. Hata usalama wa nchi ni kikubwa sana.
Ndio maana nilisema sijui waasisi wetu walikuwa na mawazo gani, lakini ukichukua Zanzibari, visiwa vidogo viko pale, ni rahisi sana kwa mtu ambaye sio mwema kutoka nje kuonea watu hawa, akafanya lolote, akaweka ujasusi wake pale, akaweka mambo ambayo yatawaleta maangamizi au yataleta shida kwa wenzetu. Kwa hiyo kukaa vizuri, kukaa pamoja ni vizuri kwa sababu ndio umoja. Hata vitabu vya dini vinatuonyesha. Mimi ni Mkristo, ninajua kabisa katika Zaburi ya 133 mistari ile ya kwanza inasema, tazama ilivyo vizuri na vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Maana mnaweza mkakaa pamoja msiwe na umoja, lakini sisi tunakaa pamoja tuna na umoja. Tatizo la Zanzibar ni tatizo la bara. Tatizo la bara ni tatizo la Zanzibar. Kwa hiyo umoja wetu huu umetufundisha kwamba tukikaa pamoja tunafanikiwa kiuchumi, kijamii, hata kidini, kwa sababu sisi tu wamoja. Wenzetu eneo sehemu kubwa ya Zanzibar ni Waislamu, lakini Waislamu na hapa bara Waislamu wapo na tunaishi vizuri kwa umoja. Na baba wa taifa Mwalimu Nyerere alitufundisha tukae pamoja, pamoja na utofauti wa dini zetu. Tuna tofauti ya dini zetu, lakini tunakubaliana kukaa pamoja. Dini zetu ziko tofauti, lakini zote ni dini za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule mtu anayefikiri kwamba anaitumia dini kunyanyasa muungano, yule amefilisika kisiasa na hata kijamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba muungano wetu ni mzuri, umetusaidia sana katika uchumi. Mfano tu hata Zanzibari inaweza ikaenda kwenye mashirika ya fedha huko ulimwenguni kule, IMF, World Bank na wengine mashirika ya fedha, wakakopa pesa kubwa tu kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar kwa dhamana ya muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Kwa hiyo ni mambo makubwa, na hata vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza kwenda kukopa. Inakopa, lakini inaweza kukopa kwa ajili ya upande wa bara, lakini ameiunganisha Zanzibar katika kukopa. Na kwa maoni yangu mimi, nchi yetu inakwenda vizuri. Sasa hivi tuna rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari, lakini ndio anaongoza nchi hii bila kujali yeye anatoka pembe gani ya jamhuri. Angeweza kutoka mtu pembe yoyote katika nchi hii, ikiwa ni pamoja na Zanzibar, akaongoza nchi hii na anaongoza vizuri. Na mimi nataka kuambia, nimekuwepo katika bahati nzuri nimewaona marais waliopita. Hakuna rais ambayo ameidhalilisha nchi, akaihujumu nchi. Marais wetu wote wamekuwa na maono na mawazo ya kuendeleza nchi hii, na ndio maana hapa tulipofika tumefika pazuri, na tunaamini Mungu anaendelea kutujalia tuishi vizuri zaidi na kwa maendeleo makubwa Ya Watanzania.